Zake, mgeukiane. Hakikisha na mwenzako, hakikisha na mwenzako. Nataka kwa dakika moja tuombe. Hakikisha una mwenzako, tunaomba. Hakikisha una mtu. Kwa dakika moja tu taomba, kila mmoja kimgeukia mwenzake. Namba moja, utaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawale jengo hili siku ya leo. Namba mbili, utamwombea mhubiri wa leo kwamba Mungu ampatie maneno ya kusema. Tuombe.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa hii semina. Asante kwa mtumishi wako kwa kuwaleta mahali hapa. Asante kwa mibaraka uliyotupatia. Semina zote ambazo tumefundishwa Yesu ni kwa ajili yetu sisi kutuinua na kutusaidia. Endelea kutusaidia na kutupa baraka. Mtumishi wako tunaweka mikononi mwako. Heri Mavanza anapoenda kusimama na kunena na watu wako, endelea kumuongoza, mtumie kama chombo jinsi upendavyo wewe. Baba, akamfundishe asinene kwa matakwa yake, bali ukanene wewe mwenyewe, ukajidhihirishe ndani yake, na mabadiliko yakaonekana katika maisha yetu, katika kunena na watumishi wako katika semina hii.
Asante Yesu kwa kusikia maombi yetu.
Cheti cha kuruhusiwa pamoja.
Tumeomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Tumeomba tukaombe kwa jina lako Yesu, amen.
Amen. Tumesomewa fungu kuu katika Petro wa kwanza 2 fungu la 9. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Sasa bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwani nikisoma fungu hili huwa nasisimka sana. Sisi ni uzao teule. Katikati ya wiki hapa nilizungumza sana jinsi ya kujua thamani yetu kama Wakristo. Mbele ya Mungu sisi si watu wa kawaida. Shida tunajidharaulisha sana. Tunafanana sana na wengine ambao hawajamfahamu Yesu. Inatakiwa tutoke huko, tujitambulishe. Sisi ni uzao mteule. Mungu ametuita taifa takatifu. Maisha yetu lazima yadhihirishe kwamba kweli sisi ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Milki ya Mungu maana watu wale ambao Mungu anawamiliki, watu wa milki ya Mungu. Kwa hiyo tupate kuzitangaza fadhili zake. Hui taifa tu alafu basi imetosha, lakini kazi tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetutoa gizani tukaingie katika nuru yake ya ajabu. Ndio kazi ya uinjilisti wa vitabu, ndio kazi aliyopewa kila muumini anaitwa kwa jina la Yesu. Twende tukazitangaze fadhili zake yeye aliyetuita. Sisi ni watu special sana, special. Ndio maana usikubali mtu akudharau, kuchezea chezea. Wewe ni special mbele za Mungu. Tumenunuliwa kwa gharama.
Thamani sana. Sisi watu wa kawaida. Yesu alitununua. Unajua, hivi unajua kwamba Yesu alitobolewa masikio? Umeshasikia Yesu alitobolewa masikio? Yesu alitobolewa masikio. Hebu some Warumi Wafilipi 2. Wafilipi 2. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Nataka upigie mstari maneno yale, akatwaa namna ya mtumwa. Akatwaa namna ya nini jamani? Ya mtumwa. Katika tamaduni za Kiyahudi mtumwa alikuwa anatendewaje? Ukisoma sasa kitabu cha Kutoka 21, kitabu cha 21, Kutoka 21 fungu la 2, nitasoma mpaka fungu la 6. Utapata sasa picha ya mtumwa ili ujue Yesu alipochukua namna ya utumwa ilikuwaje. Anasema ukimnunua mtumwa Mwebrania atakutumikia kwa miaka 6, lakini mwaka wa 7 atakuwa huru na kuondoka bila malipo. Unaona hiyo sheria ya utumwa? Yaani atakutumikia miaka 6, mwaka wa 7 atakuwa huru. Haya, fungu la 3. Kama alinunuliwa kabla hajaoa, ataondoka peke yake. Lakini kama alikuja na mkewe, basi ataondoka na mkewe. Yaani kama ulimchukua mtumwa akaingia kwenye utumwa na mkewe, wakati wa kuondoka atafanya nini? Ataondoka na mkewe. Fungu la 4. Kama bwana wake alimwoza mke akamzalia watoto wa kike na wa kiume, basi huyo mwanamke na watoto wake watakuwa mali ya huyo bwana wake, na huyo mtumwa ataondoka peke yake. Kama umeingia wewe una mke alafu ukaozwa humo ndani na huyo bwana ukapata watoto, wakati wa kuondoka unaondoka mwenyewe, unaacha mke na watoto. Fungu la 5. Lakini kama mtumwa huyo akisema kwamba anampenda bwana wake, mke wake na watoto wake, na hataki kuondoka na kuwa huru. Fungu la 6 sasa. Basi yaani akiamua kwamba jamani, mimi napenda bado napenda kuwa katika utumwa huu, nampenda bwana wangu, huo mwaka wa 7, nampenda bwana wangu, nampenda mke wangu, nawapenda watoto wangu, siko tayari kuachana nao. Fungu la 6 sasa. Basi bwana wake atamleta mbele ya Mungu, kisha atampeleka kwenye mlango au kizingitini na kutoboa sikio lake kwa shazia. Shazia ni kama sindano ama Uma, naye atamtumikia bwana wake maisha yake yote. Kama akisema mimi hapana, nampenda mke wangu, nawapenda watoto wangu, sitaondoka, ninataka nikae na mke wangu na watoto wangu, anasema bwana wake atamchukua, atampeleka kwenye lango, alafu atamtoboa. Na hapa anaposema uma, mtaalamu wa Biblia anasema sio uma, ni kitu fulani, ni chuma fulani. Hicho chuma kinawekwa kwenye moto, kinawekwa kwenye moto, kinakuwa chekundu. Halafu maana ya kuletwa malangoni, maana watu wote wamuone. Halafu kinachoma kwenye sikio, chuma cha moto, chuma kwenye sikio, nafahamu maumivu yake. Halafu na sikio jingine chuma, maumivu makali, kwa sababu anatamani kubaki na mke wake. Sasa Yesu alichukua namna ya mtumwa, chukua namna ya mtumwa, na Yesu alitamani sana kubaki na mke wake, yaani kanisa. Nasema haiwezekani, nampenda mke wangu, niko tayari kutobolewa masikio. Watu wa milki ya Mungu, sitaruhusu watoke hawa, hawa ni wangu. Yesu alikubali kutolewa masikio. Maana anasema katika kitabu cha Petro, waraka wa Petro 1:18 na 19. Waraka wa Petro 1 fungu la 18 na 19. Sema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani. Bwana asifiwe sana. Mlikombolewa si hivi hivi, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Mlikombolewa kwa damu ya thamani. Yaani nyinyi ni watu wa thamani mbele za Mungu. Mungu anawapenda sana. Na mtu ambaye Mungu anampenda, tafakari, mtu ambaye Mungu anampenda akipiga magoti kuomba. Kristo huwa hatufahamu vizuri. Hatufahamu vizuri hii. Mwana wa Mungu akipiga magoti kuomba, mbingu yote inaangalia, kwa sababu ulikombolewa kwa damu ya thamani. Nataka niwaambie tu kwamba safari ya Yesu kutukomboa haikuwa jambo rahisi sana. Haikuwa jambo rahisi sana. Isaya anasema katika Isaya 53 fungu la 5, Isaya 53 fungu la 5, alichukua maovu yetu, alichukua masikitiko yetu, akaichukua dhambi yetu, na kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Safari ya ukombozi wa mwanadamu haikuwa jambo rahisi. Namwangalia Yesu siku ile Alhamisi, anatoka kwenye chumba cha juu na wanafunzi wake, anaenda katika masaa magumu na ya hatari. Anawaambia wanafunzi wake, twendeni. Wanafika katika bustani ya Getsemani. Moyo wake ni mzito, anawaacha wanafunzi wengine pale, Anamchukua Petro, Yohana na Yakobo, sema twendeni. Anawaambia Petro na Yohana na Yakobo, ombeni pamoja nami, kesheni muombe. Biblia inatuambia kwamba yeye akaenda umbali kidogo, akapiga magoti, anaomba, anaomba, jasho likamiminika, jasho likamiminika, maji mwilini yakaisha kabisa, halafu mishipa ya damu ikapasuka, ikapasuka mishipa ya damu, akawa anavuja damu. Na unajua pale sasa kidogo akate tamaa, kidogo akate tamaa, akalia akasema, Baba, kama kuna namna nyingine tunayoweza kutumia kumkomboa huyo mtu tuitumie, maana mzigo umekuwa mzito, kikombe ni kichungu. Pembeni shetani anamwambia, achana naye bwana, rudi zako mbinguni. Rudi zako mbinguni, achana na watu hao, nakupotezea muda tu. Huko mbinguni akatokea kimya. Alikomba Baba kwamba kikombe kimpite, mbingu ikanyamaza. Baada ya ukimya wa mbingu akasema, basi Baba, nimekubali, nitakwenda, mapenzi yako yatimizwe. Ndipo sasa Mungu akatuma malaika, sasa nendeni mkamtie moyo, tie moyo, tie moyo. Barabara ya kwenda kumkomboa mwanadamu haikuwa jambo rahisi. Anakwenda, anatoka mahali pale, anakutana na Petro na Yohana, Yakobo wako fofofo, usingizi fofofo. Anamwambia Petro, yaani hamkuweza kukesha nami hata kwa saa moja. Kesheni muombe, msije mkaingia wapi? Jaribuni. Barabara ya kwenda Kalvari ilikuwa ni nzito. Toka katika bustani, anaambia sasa twendeni, wakati umefika. Nakutana na maskari wa Kirumi wanakuja kumchukua. Kaja Yuda kambusu kwamba huyu ndiye. Akasema nipo hapa jamani, si mnanitafuta mimi? Akamchukua mpaka mbele ya Pilato. Mbele ya Pilato ukafika wakati wa kuchapa mijeledi. Chapa mijeledi. Nataka nikwambie ile mijeledi haikuwa mijeledi ya kawaida, unaweza kusema mijeledi. Wataalamu wanasema kwamba ilikuwa ni ngozi ngumu ya mnyama. Alafu kwenye ngozi ile kule mwisho na pembeni imewekwa vyuma, hooks, ili kwamba akichapwa, anachapwa ile chuma zinaingia ndani ya mwili, akivuta inatoka na nyama. Sasa nakuja askari wa Kirumi, bouncer na mjeledi, chapa, chomoa nyama, chapa nyama za toka. Ukisoma kwenye vitabu vya Injili hawasemi alichapwa viboko vingapi, lakini taratibu za Kiyahudi ni viboko 40. Taratibu za viboko 40. Chapwa nyama inatoka, nyama inatoka, damu inatoka. Baada ya kumaliza kuchapa viboko vile, anakuja askari wa Kirumi Juu miba, halafu miba ile inashindiliwa kwenye kichwa. Na wakati mwingine hatutafakari vizuri kile ambacho Yesu alipitia. Tunasema tu Yesu ametufia msalabani. Nini hasa kimetokea? Taji ya miba chop, maumivu kiasi gani? Aliposema Petro kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, isipokuwa kwa damu ya thamani ya Yesu. Hapo sasa, baada ya kuvikwa ile taji sasa, haya, inuka, msalaba, beba msalaba, msalaba mzito. Yesu anakwenda, anakwenda, anaanguka chini, anaanguka chini, anasema inuka, anabeba msalaba mzito. Na Isaya anatuambia katika Isaya 53 fungu la 7, anasema kama kondoo apelekwaye wapi? Machinjioni, hakutoa hata sauti. Kama kondoo apelekwaye machinjioni. Msalaba ukawa mzito, ikafikia mahali akaanguka, nguvu hamna. Sasa hiyo akamwona jamaa mmoja hivi toka mashambani huko, sema hey, come, njoo. Haya, saidia huyo kupeleka msalaba juu. Asiwe Simon anabeba msalaba na peleka msalaba wa Yesu. Barabara ya kwenda Calvary kwa ajili yako haikuwa kitu kidogo. Unafika pale msalabani pale juu sasa Golgotha, tunasema Golgotha, ule msalaba unawekwa chini, unalazwa chini, halafu anamwambia haya, lala juu ya msalaba, nyosha mkono wako. Anakuja msumari, anapiga msumari, anapiga piga, unapenya mpaka kwenye mbao. Alafu Yesu anauliza nifanye nini tena? Anasema weka mkono mwingine, piga msumari, unaingia ndani. Ehe, weka miguu vizuri. Unachukuliwa sasa msumari wa inchi 6 mnene miguuni kule, pigwa. Halafu wanachukuliwa sasa mabouncer, maskari wakiwa mabouncer wa kubeba ule msalaba sasa na kuusimika kwenye shimo. Ile nguvu ya uvutano, angalia nguvu ya uvutano ilivyo, inateremshwa ndani ya shimo. Maumivu makali kiasi gani! Tafakari kisa hiki huwa nasisimka sana kwamba Mwokozi alipitia njia ngumu ili eti mimi niokolewe. Sasa pale msalabani kilitokea kitu gani? Pale msalabani kilitokea kitu gani? Yesu amening'inizwa pale msalabani. Unajua sasa pale pakatokea mabadilishano, exchange. Sisi wanadamu tuna ule uzima, wataalamu wanasema unaitwa bios. Yesu alikuwa na uzima ule wa milele unaitwa zoe. Zoe ni uzima wa milele. Sisi tulikuwa na bios, uzima huu wa kawaida ambao tunakula, tuna nani, alafu tunakufa. Kilichotokea pale, saa ilipofika, Yesu alichukua bios, huu mwili wa dhambi, ile dhambi akaichukua kwake. Alivyoichukua, hasira za Mungu zikawaka.
Zikasema wewe ni mdhambi, unatakiwa kufa. Yesu akasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Alafu akasema imekwisha, imekwisha. Hasa alipochukua hii, baada ya hapo yeye akatoa sasa zoe uzima wa milele. Amechukua BIOS akatupatia uzima wa milele. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila aaminie asifanye nini? Bali awe na uzima, awe na uzima wa milele. Jambo ambalo Wakristo wengi hatulifahamu leo ni kwamba tuna uzima wa milele. Hatufahamu hilo kwamba tuna uzima wa milele. Kristo aelewe, tuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ujue wengi tunafikiria kwamba uzima wa milele tutaupata Yesu atakapokuja, kwamba Yesu atakapokuja ndio tuna uzima wa milele. Hebu sikia Yesu anasema nini katika Yohana 5:24. Yohana 5:24. Yesu anasema amini amini nawaambia. Sasa Yesu akisema amini amini anasisitiza kitu. Amini amini nawaambia, yeyote anayesikia maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka anao uzima wa nini? Naye hatahukumiwa, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Bwana asifiwe. Yeyote anayemwamini Mungu anao uzima wa nini? Anao uzima wa milele. Yeyote anayemwamini Mungu anaingia kwenye familia ya Mungu. Anao uzima. Tena nasema hatapita hukumuni. Hebu soma katika Warumi 8 fungu la kwanza. Warumi 8 fungu la kwanza. Warumi 8 fungu la kwanza. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unaelewa hiyo? Hakuna hukumu ya nini? Ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Niseme hili kwamba kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekamilisha msalabani, tunahesabiwa haki. Jamani, tunahesabiwa haki. Kwani maana ya kuhesabiwa haki ni nini? Maana ya kuhesabiwa haki ni nini? Yaani, hebu angalia ni upendo wa namna gani. Yohana anasema ni upendo wa namna gani? Unahesabiwa haki. Yaani mbingu zikikuangalia zinakuona kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Hawa Kristo hawaelewi. Mbingu zinakuangalia kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Unajua niambie, hii ndio Injili. Na shetani mjanja sana. Ndio maana Ufunuo unasema yeye ndiye mshtaki wa ndugu zetu. Shetani anakuja, anaanza kukumkumbusha madhambi na makosa yako. Anakwambia wewe hapa, wewe hapa, wewe utaenda mbingu gani wewe? Wewe hapa umekosa, hapa umeanguka, utaenda mbingu gani?
Ukisikia hiyo mkemee, kwa sababu wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Unaweza ukaanguka hapa na pale, lakini umeshaingia kwenye familia ya Mungu, na Mungu anasema unao uzima wa milele. Ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Tunasema mmenunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu, isipokuwa kwa damu ya Yesu. Na Mungu anakupatia. Nilisikia mtu mmoja kwa sababu serikali, nikashangaa sana. Mmoja wa wahubiri wetu anasema wokovu na masharti. Wokovu na nini? Wokovu ni masharti. Wokovu ni zawadi inayotolewa bure. Wokovu haufanyiwi kazi. Wokovu umetolewa kwa kila aaminiye. Tuna shida sana miongoni mwetu, hasa Waadventista Sabato, shida ya kushika sheria. Shika sheria, shika sheria, shika sheria. Hiyo usiposhika sheria huendi mbinguni. Usiposhika sheria huendi mbinguni. Soma Paulo anasema katika Waefeso 2:8, tunaokolewa kwa nini? Neema, kwa njia ya imani. Neema, wala si kwa matendo, wala si kwa kushika sheria. Paulo anasema katika Warumi, hakuna mwenye mwili atakayeokolewa kwa kushika nini? Sheria. Sasa tunavigeuza hivi. Watu wanasema ili Mungu akubali, shika sheria. Yaani umepindua mambo. Na shetani anakuambia hivyo. Kukubaliwa na Mungu kunakuja kwa imani pekee. Nataka nisahishe akili yako. Ili Mungu akukubali ni kwa njia ya imani. Kushika sheria ni matokeo ya kuokolewa. Bwana asifiwe. Hatusemi kwamba Wakristo wasishike sheria, lakini kushika masheria kunakuja kama wajibu wa mwana wa Mungu, kwamba wewe sasa ni mwana wa Mungu, wewe ni raia wa mbinguni, lazima uishi sawasawa na raia wapi? Wa mbinguni. Ukishikilia ushupavu wa kushika sheria, mbingu hutaiona. Ukidhani kwamba nikishika sheria ndiyo Mungu atanikubali, hapana. Kristo Yesu, yaani baada ya wanadamu wote kushindwa kushika sheria, toka Mungu azitoe, kushindwa, Yesu akaja akazishika sheria kwa 100%. Akafanya wajibu wa kushika sheria kwa 100%. Alipokufa msalabani, sisi tunapewa ile haki ya utakatifu kwa sababu yeye ameshika. Unapomwamini unavikwa ile haki yake. Ama watu wanasema kwamba ametupatia haki ambayo hatukustahili. Yeye kachukua adhabu ambayo hakustahili. Wote hatustahili, ni neema ya Mungu. Tunakwenda mbinguni kwa neema, sio kwa matendo yetu. Bwana asifiwe. Sio kwa matendo yetu, ni neema ya Mungu. Ametununua kwa bei ya thamani, sisi tu watu wake. Ndio maana Mungu anasema usihukumu, usije ukafanya nini? Usihukumu. Kama kuna kosa kubwa wanafanya Wakristo ni kuhukumu. Kuhukumu dhamiri ya Hiyo kazi alikuwa Mungu mwenyewe. Huyo amefanya hivi, huyo amefanya hivi, huyu maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ukombozi, tunaimba kila wakati, nimekombolewa na Yesu na sasa nimefanya nini? Fikiria umekombolewa kutoka kwenye nini? Tunaimba tu hatuelewi. Tumekombolewa kutoka kwenye nini? Tumekombolewa kutoka kwenye shida ya dhambi. Tumekombolewa. Nimekombolewa na Yesu na sasa ninafurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wa kombolewa, mimi mwana wake kweli, kwa bei ya mauti yake nimekombolewa. Kwa bei ya mauti yake nimekombolewa. Nilikuwa hapa nipatia fursa hii. Unajua inahitaji moyo kumchagua mtunza hazina. Mtu aliyefundishwa kutunza. Kuna wimbo ambao naupenda sana, wimbo namba 98. Nataka wote tuimbe namba 98. Sasa kama umekombolewa namna hii, Mungu anataka ufanye nini? Kama umekombolewa kiasi hiki, Mungu anataka ufanye nini? Anasema, nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke ufuni. Nimekunyima nini wewe? Umenipa nini? Angalia ile safari ya kwenda Calvary. Yesu anasema nimetoa kila kitu kwako, umenipa nini? Tuimbe wimbo huu. Nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke ufuni. Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Huu wimbo kila wakati unanifikirisha sana. Nimefanya nini kwa ajili ya Yesu? Nimekuwa mwaminifu kiasi gani kwa Yesu? Nimejitoa kiasi gani kwa Yesu? Leo huu wito unaitwa tutoke, tushike mikoba, tuwe wainjiza vitabu. Huendi kuwa mwinjiza vitabu kwa sababu ili upate fedha za chakula. Unatoka kwa sababu umekombolewa, na Yesu anakuambia kamtafute mwingine. Unapoingia nyumba kwa nyumba, ingia ukisema naenda kumtafuta mwingine, naenda kutimiza agizo la nani? Yeye aliyetutoa katika giza na kutuingiza katika nuru yake ya ajabu. Umefanya nini? Kuna wengine wa Kristo wako ndani ya kanisa, mwaka unapita hajarudisha zaka na sadaka, hajarudisha zaka. Yesu anauliza, nimekunyima nini? Umenipa nini? Piga mahesabu katika maisha yako, umemfanyia Mungu kazi kiasi gani? Nilikupa miaka yangu duniani upate Sana maneno haya, hutakubali kubakia mtu wa cheti cha kwanza. Bwana asifiwe. Utapiga hatua, unaimba, Mungu umenipa kila kitu, natoa na mimi kwa ajili yako, natoa muda wangu, natoa nguvu zangu ili mtu fulani aokolewe. Umenipa kila kitu. Kuna kitu kikubwa zaidi kama wokovu ulionipatia, na mimi nitakutolea. Nimekuletea huku duniani pendo la wokovu watoka mbinguni. Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Fungu la mwisho ni wito. Mungu anasema nipe siku zako. Bwana asifiwe. Nipe siku zako. Kila mmoja amwambie Mungu, chukua siku zangu, chukua wakati wangu, fanya upendavyo, chukua sauti zangu, ufanye upendavyo, chukua fedha na dhahabu, ufanye upendavyo, chukua kila kitu. Anasema nipe, nipe mimi, ili udumu mwangani, ili udumu kutembea. Mpe Yesu. Nipe siku zako, udumu mwangani, na taabu yako uingie rahani. Nafsi, nafsi pendo mali, twae Imanueli. Nafsi, nafsi pendo mali, twae Imanueli. Wale mliojitoa leo asubuhi hapa kwa ajili ya kujiunga na jeshi la uinjilishaji vitabu, mwambieni Yesu, twae nafsi yako, twae, twae. Wale waandishi wa vitabu wazoefu, huenda kuna mahali ulifanya uzembe, Wengine hata kwa drop cheti. Mwambie Yesu, nafsi, nafsi yangu twae, wewe Imanueli, uongoze. Nimekubali, nimekubali kuwa wako na kutembea nawe. Twae. Turudi beti la nne, tulikuwa tumesimama. Nipe siku zako, udumu mwangani, na taabu yako uingie rahani. Nafsi, nafsi pendo mali, twae Imanueli. Nafsi, nafsi pendo mali, twae Imanueli. Wakati Pastor Blengela anakuja hapa atoe ombi la baraka, ni wangapi wanampenda Yesu? Amen, amen. Teremsha mikono. Ni wangapi wanakubali kafara ya Yesu kama Wokovu wao ainue mikono. Amen, amen, amen. Ni wangapi wanaosema kwa neema ya Mungu kuanzia sasa natoa nafsi yangu kwa Mungu? Kuanzia sasa natoa, Mungu aniongoze njia yote mpaka atakapokuja. Pasa atatuweka mikononi mwa Mungu.
Baba mwema, umefanya makuu. Mimi binafsi naungama dhambi yangu, sistahili hata kutambuliwa. Wewe unastahili kutambuliwa, maana umetoa uhai wa Bios ukatupa Zoe. Unastahili. Wale wazee 24 na wale mama kerubi wanasema unastahili Baba. Ndio maana tumenyosha mikono yetu, watumishi wako wainjilisti wa vitabu wamenyosha mikono yao juu. Wewe si umeona? Si umetuona Yesu? Tusivyostahili, tunakupa maisha yetu. Utusaidie siku zilizosalia tufanye kwa ajili ya utukufu wako. Wale wainjilisti wa vitabu ambao wameamua kwamba watatawanya vitabu, wape nafasi wafanye kitu. Wale ambao wameamua waanze, wapatie waanze mianzo mizuri. Wale ambao ni cheti cha pili tayari na cha tatu, Baba, mikono hii inaonyesha hatujafanya kitu. Tusaidie tufanye kitu katika siku hizi za mwisho. Na wewe ulifanya, ulisema tutafanya makubwa zaidi kwa neema yako. Na kama kuna lolote linalofanya Mungu wetu maombi yetu yasikufikie, tunaungama utusamehe. Tusaidie Baba. Ulitumia tu watu wa kawaida, yule mtu akabeba ule msalaba, ametajwa hapa, mtu wa Afrika. Sasa zamu yetu, tusaidie Afrika, tuinue jina lako. Mungu mwema, Baba mpendwa, hawa waimbaji ambao wamekuja hapa kwa vinywa vyao, Baba, wape nafasi wafanye kitu kwa ajili yako, uwabariki. Wapo Mungu wetu wastaafu wako hapa, siku zao ni chache, basi na wao wape nafasi wafanye kitu. Viongozi wetu walioko hapa Baba, na wenyewe wakubali wafanye kitu kwa ajili ya utukufu wako. Lakini huyu mtumishi wako ambaye ametulisha mkate wa uzima, sasa si umpe nafasi na yeye, umbariki, uinue jina lako kwa njia yake. Tunakushukuru Baba kwamba conference hii utaibariki, lakini kuanzia hapa Nyanza, shule hii ya manabii utaibariki, haitakuwa ya kawaida. Ubariki conference yetu, bariki mwenyekiti Baba, hapa South Nyanza mambo ya hovyo hovyo yasitokee. Yesu atukuzwe tu. Huyo Roho Mtakatifu atembee na sisi, atupe nguvu. Asante sana kwa sababu kuanzia sasa sio watu wa kawaida. Sasa sisi ni watumishi wako, tupate kutangaza nuru yako. Jina lako na lisifiwe katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Basi Mungu awabariki sana.